Sasa nilipokuja hapa Jerusalem, kiufupi mimi nilikuwa sipendi kuja kanisani, lakini namshukuru bibi yangu alinitia nguvu.
Yuko wapi? Bibi, bibi, ah, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu nakushukuru. Hebu njoo karibu. Huyu si mlimtafuta mkampata, niacheni.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu songa.
Aliponitia nguvu akasema,
Wewe ulipeza lini kuitwa bibi yangu? Yaani hata mume wako hawezi kukuita bibi yangu, ni we. Unaona hapa wanagombana. Bali wewe unamuita wewe. Jamaa ameruka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua ninafurahi kwa sababu gani? Ni vizuri sasa mtoto wangu anashuhudia tena, anasema nilikuwa sipendi. Nilikwambia usiachane na mume wako. Hata mume wako mkiwa mnasumbuana na unampenda. Mwanangu njoo, ukija ukifika hapa lilia hapa madhabahuni. Nakwambia Mungu atamubadilisha mpaka uabudu na yeye. Sasa kama si huyu bibi kusimama na maombi, angeletaje ushuhuda na bahasha hii kanisa? Unasumbuliwa na nini mtoto wangu wewe? Kwako nataka kuacha bwanako. Unafikiri kitambo wasimame pale na huyu anajua nimesimama na mke wangu na huyu anajua nimesimama na mume wangu. Unafikiri wamepitia mangapi? Unafikiri bibi amepitia mangapi? Lakini saa hizi kitambo waone watu wanacheka, waache hivyo hivyo na ndoa yao. Hujui watu wametoana wapi. Hujui wewe hujui. Waache hivyo hivyo waishi. Sasa hii Ndoro amesema hapa na amenipatia bahasha. Wengine wanasema Ndoro, wewe jaribu kumramba usikie. Karibu niongee Kimijikenda, usirikise. Haya, shuhudia Ndoro.
Namshukuru Mungu aliniombea na akanitia nguvu, akasema twende kanisani tuombewe na utapata kazi, utakuwa unafanya kazi kila siku kama wenzako. Na kwa ukweli nilikuja kanisani nikaambiwa na pastor, lakini ikawa kwa moyo wangu nimeweka maneno yangu ambayo sasa ndio nataka kuyasema. Nitakapokuwa nikipata kazi permanent nitamnunulia nani pastor wangu mbuzi, lakini kwa hivyo sikuweza kuja na hii mbuzi, lakini niko na pesa ambayo inatosha kununua mbuzi.
Amen. Yaani nimeletewa pesa ya mbuzi tena nikapewa mtoto free. Yesu. Sasa hii usiseme kwamba hauna mama wa kiroho. Amen. Hata yeye anacheka. Usiseme hauna mama wa kiroho. Utamheshimu, mpende msipende. Atakachowaambia mtawapata.
Sina mengi washirika wenzangu, kwa hiyo nawashukuru kwa maombi yangu, naamini nitasaidia.
Bibi. Roho inadunda raha kweli yani. Unacheka eh? Amen. Bana, mimi nafurahi wewe. Raha yangu ni kuombea watu na kubarikiwa. Si huwa nawaambia, nileteeni ushuhuda hapa, msiniletee umbea. Unaona mwenzenu anashuhudia kwamba sasa amepokea kazi na alikuwa ameahidiza nadhiri ya agano. Sasa Mungu nami naiombea hii nadhiri. Bwana Yesu, tazama, ameleta nadhiri hapa kwa mtumishi wako na iko katika hii madhabahu. Naomba Baba akiwa pale kazini akabarikiwe, akazidishiwe, hakuna kupungua, vitu vyote vikajae kwake, kila tamanio la moyo wake, kwa nyumba yake kukajae vitu vya thamani.
Mwokozi wangu kambariki apate kiwanja na ajenge nyumba yake. Kila tamanio la moyo wake likafanyike. Kuanzia sasa anapeleka gari ya mtu akapeleke gari yake. Mke wake akawe mke mwaminifu, kumfanya bwana wake abarikiwe kwa vile alivyomwombea na ana imani na yeye. Wacha baraka zikamfuate kote aingiapo, kuwe na baraka kote atakapotembea, kuwe na baraka. Katika jina la Yesu baba yangu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sina mengi kwa majina, tunaitwa Naomi yao kutoka kule sehemu za Bulanze kupita Kinango. Asifiwe Mwokozi. Mimi nampenda Yesu, Yesu ni Bwana ambaye aliona kwenye wimbo ambaye aliniona nipungie mkono tu hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru huyu Mungu kwa maanake amenitoa mbali mpaka amenifikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu hapo nilipata alikuwa mwenyewe alisema alikuwa Mkristo mpaka yuko na jina lake Tarubi. Hata aliponipata alikuwa amerudi nyuma kiasi, maanake hata alikuwa mwalimu wa Sunday school anasema hivyo hapo kitambo. Hata alipoingia huku Mombasa akashika mambo ya mugoka ya bayo na PK. Hapa kuna sijui ni wako wapi? Yaani imagine umetoka kanisani ukifika pale wake mwenzako pale ameweka mgoka wake vizuri, pale kuna PK zake vizuri, pale kuna nani sigara yake vizuri vizuri, pale kuna sijui ni energy, kwa energy wenyewe wanasema ni energy hiyo. Wanaekelea juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Pia maombi yenyewe yalikuwa yananishinda, by the way nilikuwa naomba, by the way siombi. Na kama sikuomba basi nitaota niote niote mpaka nisikie mpaka niamke usiku niombe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mara mbili mbili pale nikamwambia pastor, nisaidie na maombi, manake naomba lakini hata maombi sina by the way. Nisaidie na maombi pastor. Akanambia mwanangu usijali, nitakusaidia na maombi, bwanako ataacha mgokaa, ataacha kunywa pombe, ataacha kuvuta sigara, ataacha kila kitu. Weka imani. Nami niko na imani kabisa hapa, acha niombe nani baba. Lakini nashukuru Mungu, juzi nikamwambia hivi, alivamiwa na mateja huko, akadungwa kisu cha hapa. Alipokuja yuko tele damu, nikamwambia nenda kwa pastor kuombewe, haya yote ni nuksi, utaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomwambia vile akanambia sasa hakuna shida, tutaenda sote. Nikamuita ndugu zake, maana yake nilimuita hata ndugu zake mara mbili mbili, nikamwambia na akawa hasikii. Lakini hiyo juzi alipodungwa hiyo kisu nikasema ni Mungu alikuwa anamtafuta kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja hapa akaombewa, akipata kazi leo, kesho yakutwa kazi. Atapigwa simu vizuri sana, akaambiwa njoo chukue gari, akachukue gari, apige pige wiki mbili tatu, atapigwa tu simu aambiwa na bosi niletee gari yangu, najua sababu iko wapi. Alipomwambia pasta akaambiwa ulichukuliwa wapi na maana vyote vikikuwa kwenye nani mizuka, kwa hivyo nakuombea mwanangu utapata gari. Juzi nikawa nimepeleka mama yangu kwetu, nafika hapa amepata gari, ameajiriwa gari nyingine mpya yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Nikamuuliza ulipata pataje? Akaniambia, lakini akasema niliweka nadhiri yangu kwa Mungu. Nilimwambia Mungu nikipata gari mpya nikipeleka mwenyewe kama nimeajiriwa pia nashukuru nitamnunulia pasta wangu mbuzi. Nikamwambia sasa umefika wapi? Anasema niko na 2500. Nikamwambia sasa hivi, maana ilikuja jana. Nikamwambia sasa hivi nitaenda kanisani kesho. Akanambia nitaenda kanisani nikaona nini. Nikamwambia basi kama ni 2500 haifiki ya mbuzi labda 3000. Akasema kama ni 3000 mbuzi lazima nitapata na asubuhi mpaka niende kanisani. Akanileta mpaka hapa kanisani akiwa na 2500. Lakini akarudi huko kumbe akapata 500 akaweka 3000 ndipo akarudia akaja akaletewa huko. Nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Lakini nashukuru hata sijui nimlipe nini Mungu hela tena nashukuru basi. Bwana Yesu asifiwe. Akawira kangu hao baba akakiduruma kwa zaka mbende kako kahinuka ni kidogo yuko. Nije kanisani. Haya. Yuno pepo kana uwezo wa kuna mbali uye nyuma, sababu jina la Yesu ranokola senda uya nyuma. Kana uwezo wa kuna mbali uye nyuma, sababu jina la Yesu ranokola ya nyuma. Yuno pepo kana uwezo wa kuna mbali uye nyuma, sababu jina la Yesu ranokola senda uya.
Bwana kwa sababu ya yale Mungu aliyokutendea. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Asanteni.
Haya. Niwekee acha kumchukua. Amen. Mungu ambariki Ndoro pamoja na